Sema.
Husema, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake
Asema namna gani? Soma na nguvu kama mwanaume, toa kitu hapa bwana, soma. Soma na nguvu.
ole wao wanawake,
Weka nguvu, ole wa nani? Soma na nguvu.
ole wao wanawake,
Awe wacha, sema ole wao. Weka hii kitu mzuri.
ole wao wanawake wale wale
Ehe. Wangani? Wanawake. Ehe. Ah, namna gani papa? Wanawake. Nasikia kitu hapa, soma.
wanawake wale washonao irizi
Ehe. Inua mikono juu, asema ole wao. Sema kwa nguvu, ole wao. Unajua shida ya mtu ni watu. Kama ndivyo inasema ole wao wanawake wale wachonao ilizi. Inua mikono, ukiona mtu inua mikono, huyo ako na ilizi. Hapa kuna wanawake ambao wamechona ilizi. Inua mikono juu. Ya. Sema kwa jina la Yesu, kila ilizi waliyefunga ilizi kwa sababu ya maisha yangu leo ikakatike, leo ikakatike. Nipe mikono juu, sema kwa jina la Yesu, kila roho ya ilizi nasema ikavunjike. Upande hii sema ivunjike, upande hii sema ivunjike, hapa katikati sema ivunjike, sema haleluya. Endelea, inasema namna gani? Soma haraka, niinulie hii maiki yangu kidogo. Aha.
washonao irizi
Wachonao ilizi viungoni vyote. Endelea. Aha.
viungoni vyote vya mikono wawekao leso juu yao.
Viungoni vyote vya mikono vya miao wekao. Inua mikono yako juu. Waliyekamata mikono yako hawakiwa wamefunga irizi, inasema kwa jina la Yesu, watu watazia wafunguliwe, watu watazia waachiliwe. Hakuna watu walikusalimia ulipoenda kule ushangu, ukakutana na kanyanya kanakuita shosho, kanakuita andi, kakakupea mkono, kakakupea sio nipea mikono ama mtoke hapa, kakakupea mikono, kumbe kalikuwa kamechona ilizi, kumbe kalikuwa kamefunga ilizi, kakakupea mkono, kakakuwekea kisirani, kakaweka roho ya kisirani, roho ya kutolewa, kakafunga maisha yako kwa jina la Yesu. Maandiko inasema ole wao, ole wao, soma yao, shida imeingia. Mungu anasema ole wao waliyefanya ilizi, waliyechona mailizi, waliyekamata mailizi katika vinyunyu vyao, katika vichwa vyao, walifunga ilizi kwa sababu yako. Tunasema leo kila mchawi alo kinyume chako lazima akoke ama akuje. Inua mikono yako juu, nataka nione mikono juu. Asema Bwana Yesu, kila ilizi waliyefunga ilizi kwa sababu yangu, siku ya leo tunaachilia moto. Nasema tufunguliwe, nasema tufunguliwe, sema haleluya. Kila nila ya uchawi nasema ikavunjike. Inulia mikono juu. Angalia aliye karibu na wewe kama anainua mikono. Angalia aliye karibu na wewe. Kila nila ya uchawi, kila nila ya uchawi, kila nila ya uchawi waliyekamata maisha yako, tunasema leo kuna CCTV za mbinguni. La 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 la. Waliyesema tasia ni yao, wale wanazunguka tasia wakisema ni yao, tunasema moto, tunasema fire. Waliyefunga ilizi katika vinyunyu vyao, waliyefunga ilizi katika vichwa vyao, tunasema leo Yesu amefika hapa, Yesu ametumana. Nasema minyororo leo inavunjika, kila minyororo leo inavunjika, kila kamba leo zinavunjika. Pigia Yesu kelele. Soma. Endelea.
Sikia,
Wawekao leso juu ya vichwa vyao.
soma kama mwanaume, soma kama mwanaume, rudia hiyo mstari.
Haleluya. Wawekao leso juu ya vichwa vyao.
Bwana, soma kama mwanaume, rudia hiyo mstari.
Wawekao leso juu ya vichwa vya ngibe.
Wawekao leso, unakutana na kamama akamefunga leso, akumbe ni ilizi wamefungia ili wakonfuse maisha yako.
Yes.
Unapoenda nyumbani, wanakuja usiku, wanaanza kukirita kirita, akumbe wanakonfuse maisha yako, wanaanza kukirita kirita.
Yes. Yeah. Aha. Yeah. Yes.
Nasema kwa jina la Yesu, waliyekirita kwa mboma yenu, waliyekirita kwa maisha yako, siku ya leo, nasema leo, leo tunafunguliwa.
Aha. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Leo Yesu ako hapa. Inua mikono, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema Jesus, sema Yesu, sema Yesu, sema Jesus.
Hallelujah. Hallelujah. Jesus.
Rudia hiyo mstari. Reverend Koki, rudia hiyo mstari. Ayayayayayaya. Wachonao ilizi, wafungao leso katika vichwa vyao.
Yes.
Maandiko inasema wanaua roho ambayo hasina hatia, wanaua watoto ambao wana hatia.
Aha. Yeah. Yes. Yes. Yes.
Nataka nikwambie, na shida ya mtu ni watu, maana waliangalia wakasoma ndoto yako, wakaona maono yako, wakaona vile utainua familia yenu, wakaona vile utaenda mbali, wakachona ilizi, wakajifunga leso.
Yeah. Yes. Aha.
Hapa Tasia kuna watu hawalali, wanazunguka usiku wakikamata watu, wakikamata ndoto za watu, wengine wanatembea wakikamata nguo za watu. Ukianika nguo usiku, wanapita pita pita wakiweka irizi. Lakini jioni ya leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, maandiko inasema hakuna silaha itatengenezwa kinyume chako itakaofaulu.
Aha.
Tunaye Simba wa Yuda, yeye ni Yesu. Yeye akiguruma, yeye akiguruma, wachawi wanaanza kujikondolea, wachawi wanaanza kujipupulia. Nasema kuiga kuiga, naanza kuiga kuiga, nasema kutupa tupa, nasema kutupa, nasema kuambata kuambata, nasema kuinuka.
Yes.
Inua mikono juu, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Wewe uinuangi mikono, kwani wewe uko na ilizi? Asema inua mikono juu, asema kwa jina la Yesu, kamata maisha yangu, nasema leo ifunguliwe, nasema leo waliyekamata maisha yangu, nasema leo hii leo maisha yangu ifunguliwe.
Kwa jina la Yesu.
Inua mikono juu kabisa, inua mikono mna hii, kila nira ya ilizi. Ambia mtu nisongee kidogo, ambia mtu nisongee. Unajua mtu wa Mungu, Muyanga, unajua lazima tufunje kila nila waliyelaani Tasia. Sema Tasia ni ya Yesu. Waliyesema Tasia, Tasia ni yao, Tasia ni ya Yesu. Wangapi wanasema Tasia ni ya Yesu? Yeah. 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 Sema ole wao, sema ole wao, ongeza sauti, sema ole wao, sema ole wao. Waliyesema sitatokelezea, sema ole wao. Waliyesema hatutasoma, sema ole wao. Waliyesema hatutaenda ng'ambo, sema ole wao. Waliyesema hatutafanikiwa, sema ole wao. Inua mikono juu. Sala baba baba baba. Inua mikono juu. Inua mikono. Fanya namna hii. Mara ya kwanza sema Jesus. Mara ya kwanza. Mara ya pili. Kila nila vunja. Wewe wacha zako. Kila nila waliyekuweka leo itavunjika.
Hiyo nira inavunjika.